Majina yangu ni mwalimu na mchungaji Bright Nyahende. Leo tunaendelea kujifunza kitabu chetu cha Siri ya Ndoa na Malezi Bora. Kitabu hichi kimekuwa baraka, kitabu hichi kimegeuza maisha ya watu na watu wengi wamemwona Mungu kupitia mafundisho ya kitabu hichi. Leo nataka tuangalie kichwa kidogo kinachosema vyanzo vya migogoro katika ndoa. Lakini migogoro nayoongelea leo ni ile inayosababishwa na vyanzo vya kiroho. Kuna changamoto nyingi na kuna vyanzo vingi vya migogoro. Aidha tofauti ya kimtazamo, tofauti ya kiuchumi, tofauti ya elimu, tofauti ya kipato. Lakini tofauti na hayo kuna vyanzo ambavyo vimetaabisha wengi, vimetesa wengi, ambavyo watu wengi havijui, vyanzo vya kiroho. Biblia yetu inatufundisha kwamba mwanamke ni wa mmoja na mume ni wa mmoja, na wakikutana pamoja wanakuwa wameungamanishwa katika mwili mmoja. Lakini utagundua kwamba watu wengi kwenye maisha tulionayo leo wanaolala usiku wakaota wanatenda tendo la ndoa. Yaani mtu anayelala usiku alafu anaota anashiriki tendo la ndoa, maisha yao ya kimahusiano yanakuwa ni mabovu sana. Anakuwa kama na ndoa anapitia changamoto nyingi, anakuwa kama na mahusiano yanakuwa ni mahusiano ya kuvunjika, anakuwa kama ni mtu anayekwenda kuchumbiwa, inawezekana uchumba ukakataa, anakuambia nishachumbiwa na watu watatu, lakini unapofikia tu swala la kuleta mahari uchumba unakufa. Anakuambia mimi nina mume wangu, lakini ndani kwangu sina amani. Lakini ukimuuliza usiku unaota nini, atakwambia mara nyingi nikilala ninaota nashiriki tendo la ndoa. Lakini Biblia yetu kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 nasema, je, hamjui ya kwamba yeye aliongwa na kahaba ni mwili mmoja naye? La asha, aliongwa na Bwana pia ni roho moja naye. Yaani Biblia Takatifu inatufundisha aliongwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Kwa sababu akamalizia kusema kwamba kwa maana imeandikwa, tazama wale wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo Biblia Takatifu inatuambia mtu aliyeshiriki tendo la ndoa aidha na mwanadamu au kwenye ulimwengu wa roho, maana yake umeungamanishwa na yule mtu au na kile kitu ulichoshiriki nacho katika ulimwengu wa roho. Watu wengi wana tabia, analala usiku, anaota ndoto, anatenda tendo la ndoa, akiamka anasema ah, kumbe ni ndoa tu. Na kuna watu wengine wanaamini ya kwamba, na ndivyo ilivyo, kwamba kuna umri ukifika ni kawaida mtu kulala akaota anashiriki tendo la ndoa. Hiyo ni kweli, lakini kwa vijana wadogo waliopevuka. Lakini hiyo ni kweli kwa mwanadamu ambaye hajashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu. Lakini kinapokuwa kitu cha kujirudia tena na tena, hiyo inakuwa ni shida. Ndio maana kuna wanadamu wa kawaida anaweza akamtongoza mwanamke akamkataa, anaweza akamtongoza kijana akamkataa, kwa kutumia uganga na uchawi, akatumia dawa, akaingia nyumbani mwa mtu usiku, akafanya naye mapenzi na mtu akahisi ni ndoto, lakini kumbe ameingiliwa kimwili. Na kuna roho kawaida, roho za kijini, roho za kipepo ambazo wanaweza wakavaa mwili wakaingia nyumbani mwa mtu wakashiriki naye mapenzi, alafu mtu akakwambia ah, kumbe ni ndoto tu. Kuna watu wengi ambao akilala usiku anaota anashiriki tendo la ndoa. Kuna watu wengi ambao akilala usiku anaota ananyonyesha. Kuna watu wengi ambao akilala usiku anajiona yuko chini ya bahari. Huyo ni mtu ambaye ameshaolewa, ameshamilikiwa kwenye ulimwengu wa roho. Mtu ambaye, jichunguze leo, jichunguze leo, angalia maisha yako. Mtu ambaye analala anaota anashiriki tendo la ndoa, mahusiano yake ni magumu sana. Mtu ambaye analala anaota ananyonyesha, wengi hawana waume, au wengi ndoa zao zishavunjika, au wengi wanapochumbiwa mahusiano yao yanavunjika kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mume ni wa mmoja na mke ni wa mmoja. Kwa hiyo mtu anayelala anaota anafanya mapenzi, tafsiri yake ana mume wa kiroho. Na kwa sababu ana mume wa kiroho, mume wa kiroho ampi nafasi ya kumilikiwa na mke wa mwilini, na mume wa mwilini. Na kwa sababu hiyo sasa anakuwa ana mahusiano bora katika ndoa yake. Pendwa mtakatifu mwana wa Mungu, leo nataka nikusaidie. Leo nataka nikusaidie uweze kuondoka katika hiyo shida. Wako wengi tumewaombea na wamemwona Mungu kupitia maombi. Namba yangu ya simu utaiona chini hapo inapita, na kutumia namba hiyo, hebu nitumie message. Hebu nitumie message uniambie mchungaji, niunge kwenye group, ninahitaji maombi. Ninakuhakikishia tutakapokuombea utafunguliwa na utamwona Bwana. Hiyo namba ya simu hapo chini unaiona 0716 12 9494. Nitumie message, hiyo ni namba ya WhatsApp. Niambie mchungaji niunge kwenye group, au niambie mchungaji ninahitaji maombi. Usiogope wala usitie shaka. Watu wengi maisha yao yameharibika kwa sababu ya kuogopa.
Lakini siku ya leo nataka nikwambie tu, Biblia Takatifu inasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, aliyeungwa na Bwana ni mwili mmoja naye. Je, hamkujua kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu ambaye Mungu anakaa ndani yenu? Kwa ndani ya mwili wako wewe, kama roho wa Mungu hajakaa, roho ya shetani atakaa. Roho ya shetani akikaa, atakuamuru kuyafanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana atakutumikisha katika ngono. Utakuwa unazaa kule kuzimu, utakuwa unaishi kule kuzimu, na hutapata mchumba, hautapata mume, hautapata mke wa mwilini kama walivyo wengine. Maisha yako ya mahusiano yatakuwa ya dhiki na migogoro. Mungu amenipa neema nikusaidie. Chukua hatua hiyo, nitumie message nasi tutakuombea na Mungu atakusaidia. Tutaondoa roho ya pepo iliyoko ndani yako, tutaweka Roho Mtakatifu ndani yako na utashinda. Kama ulikuwa una mume utapata mume, kama ulikuwa una mke utapata mke, kama ulikuwa unachukia mahusiano utapata mahusiano bora, kwa kuwa Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ndugu yangu, umeteseka, leo Mungu amesikia kilio chako. Mungu akubariki, neema ya Kristo ikusaidie. Ukijua kweli, nayo kweli itakuweka huru kweli kweli. Mungu akubariki sasa na hata milele. Amen.